Serikali imetakiwa kukaza kamba katika jitihada za kukabiliana na visa vya mauaji ya wanawake ikiwemo dhulma za kijinsia ili kuepuka ongezeko la visa hivyo miongoni mwa vijana. Aidha, ukosefu wa ajira na miundo msingi maalum ni miongoni mwa masuala yanayochangia visa hivi. Na sasa kundi moja la vijana maarufu Kanawea limeweka bayana juhudi zao za kuleta vijana pamoja na kuhamasisha kuhusu mbinu tofauti za kuboresha maisha. Mojawapo wa mbinu hizo ni kutaka serikali ya Rais William Ruto kupendekeza ama kuendelea na miradi ya kuwawezesha kiuchumi.
We are calling on the government to tighten the gap and address the rampant killing of women by the main gender. These atrocities have left families in agony, fighting for justice, and it's only through the government initiative that we can end femicide.
We as the young people, we are saying that we are not homogeneous because we have young people who have been lied that the president is not doing anything. We are aware that the Talanta Stadium was postulated and created by the president William Samoei Ruto.
We are non-political, we are non-tribal, and we are non-partisan. Our work is to bring people together for peace, harmony, and cohesion.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunapunga unyunyu kidogo.